Tumeweza kufungua tawi hili. Ni furaha kwetu wanayanga kuhakikisha kwamba tunawahusisha wanachama wetu moja kwa moja katika maendeleo ya klabu yao, na tawi hili na wanachama zaidi ya 200 ambao leo nimekabidhi pia hati ya ithibati au certificate of recognition ya kwamba tawi hili ni hai, na tawi hili liwe hai maanake unalazimika kuwa na wanachama 100 wasiopungua, lakini pia kuwa na uongozi ambao umechaguliwa. Kwa hiyo ni faraja kwetu kuona sehemu ya katiba inasimamiwa vizuri, wanachama wanaweza kujisajili, wanaweza kulipa ada zao, na sisi kama club responsibility yetu ni kuhakikisha tunawatambua na pia kuwapa pia kadi ambazo zitawafanya watambulike kuwa wanachama. Faida ya kadi za wanachama Young Africans, namba moja, inakutambua kama mwanachama, lakini namba mbili inakupa fursa ya kuingia viwanjani. Sababu kadi hizi tumeingia mahusiano na kampuni ya Ncard ambayo kampuni ya serikali imepewa mamlaka ya kuingiza watu viwanjani. Kwa hiyo ile kadi inapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Moja inakutambulisha kama mwana Yanga, mwanachama hai wa Yanga, lakini namba mbili inakupa access ya kuingia viwanjani. Lakini sasa hivi tumelihudumia hilo tatizo, tumeleta mashine zetu wenyewe za kuprint kadi. Kwa hiyo sasa hivi Young Africans ina mashine za kwake za kuprint kadi yenyewe na kadi zile plain tunazo. Kwa hiyo zoezi ambalo limeanza hivi karibuni ni kwamba popote ambapo timu ya Kilinet inapokwenda kwa ajili ya kusajili wanachama, mtu anapata kadi yake instantly pale pale. Na hivi ninavyozungumza timu ya Kilinet iko Dodoma, inafanya leo Dodoma na kesho itaelekea Singida kwa ajili ya kufanya hilo zoezi. Kwa hiyo tumeanza kuengage pia, kwa sababu hii kazi ni kubwa na kuicover Tanzania sio kazi ndogo. Tumeanza kuengage watu wengi, na katika safari hii tumemuingiza pia makamu wa rais, makamu wa mwenyekiti aliyekuwa Fredrick Mwakalebela kwa sehemu ya fan engagement kwa ajili ya kuactivate sasa kupata wanachama na mashabiki nchi nzima.
Na sababu kiukweli kwamba wanachama wa Yanga wako wengi sana Chalinze, lakini kama mnavyojua kwamba wanachama sio kuwa na kadi yako tu, lakini kuwa na sehemu ambayo mnaweza mkakutana pamoja mkajadili mambo yenu, lakini pia mkashangilia timu yenu na kuendelea kutiana moyo katika mapenzi na timu yenu. Sasa viongozi hao walipokutana, walipoamua kutengeneza tawi hili chini ya mlezi Meja Ali, walinishirikisha wakiniomba ushauri, lakini pia kuniomba na mimi niwe sehemu ya watu watakaounga mkono. Binafsi nilifanya hivyo kuendelea kuwaunga mkono, lakini pia kuendelea kuahidi kwamba tutakuwa pamoja sana. Na hata sasa walipokuwa wamekamilisha mchakato baada ya kuwa wameshafanya mawasiliano na uongozi wa klabu na kupeleka ile orodha ya wanachama wao na kupatiwa certificate, niliwaambia sasa waandae sherehe maalum kwa ajili ya kufungua rasmi tawi hili. Furaha yangu ni kwamba wamefanya hatua zote hizo na baada ya kumaliza hatua zote hizo tawi leo limefunguliwa rasmi. Binafsi niendelee kuwaomba sana viongozi leo hii iwe ni mwanzo wa safari ndefu hiyo, kwa sababu lazima waelewe kwamba viongozi wetu walio Dar es Salaam wanatakiwa sana kutiwa moyo, lakini pia wachezaji kutiwa moyo, na wachezaji na washabiki wanapokuja uwanjani, wachezaji wanapoona kwamba kuna tawi la Chalinze nalo limekuja na limejumuika pamoja na sisi, inazidi kuwapa morali ya kwamba kumbe wako Chalinze watu ambao wanatusapoti na kutunga mkono katika namna hiyo. Kwa hiyo
Kwanza siku ya leo itakuwa ni kumbukumbu kwa maisha yetu sisi viongozi wa tawi la Yanga Chalinze, kwa sababu ni kitu cha mfano ndani ya matawi yote Tanzania, yaliyofungua matawi yao hawajawahi kufikiwa na ugeni mzito kama huu uliofika hapa Chalinze kwenye tawi letu. Mimi nafarijika sana tena sana, na nawashukuru sana Mheshimiwa mbunge wangu, naibu waziri wa ardhi, namshukuru sana rais wangu Hersi Saidi kwa vitendo hiki cha kuja hapa kuja kuungana na sisi katika jambo letu hili.